Zamaradi Mketema kwenye Amplify Clouds FM na On Air with Millard Ayo. Mambo vipi?
Ah, safi za kwako.
Uko fresh?
Niko poa.
Nimefurahi kukuona tena na tena.
Na mimi pia. Yeah.
Tumetoka mbali kitambo sana.
Kabisa.
Tulianza kukusanya habari pale Habari Maelezo, tukawa wakati ule ulikuwa unafanya kazi C2C, eh?
Yeah. Nilikuwa C2C. Nakumbuka tulikutana. Wewe ulikuwa wapo, eh?
Mimi nilikuwa wapo radio.
Yeah, ulikuwa wapo radio. Yeah, long time, eh?
Yeah, long time. Long time.
Yeah, Mungu ni mkubwa kwa kweli.
Yeah, tumekumiss kwenye TV, tumekumiss kwenye radio.
Yeah.
Tutakuona lini tena?
Inshallah, inshallah mtaniona soon.
Hmm?
Soon. Kuna mipango tu ambayo naweka sawa, lakini mtaniona katika hali nyingine, lakini mtaniona huko huko.
Lakini kuna wakati pia ulikuwa unatengeneza movie, una produce movie the best kabisa.
Mpaka kesho pia.
Eh?
Na hiyo nafanya kama sasa hivi kuna project yetu inaitwa Ukewenza.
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 Eh.
Yes, tayari ipo, nimeshaitengeneza na nitai reveal, lakini nao ni project ambazo zinafanya kwa ajili ya huko huko ambapo nimekuambia.
Eh.
Kwa hiyo ni content kwa ajili ya tunapoelekea, lakini zipo nyingi, Dada wa Kazi, Ukewenza, Mke ya Mzungu ambao niliwahi kuitangaza muda mrefu sana lakini watu hawakuiona, lakini sasa hivi pia inatengenezwa. So kuna projects nyingi, kwa sababu hiyo pia ni passion nyingine. Kama ambavyo unajua nilifanya Kigodoro, nikafanya Nzoa na nyinginezo nyinginezo. So yeah.
Okay. Zamaradi ni mama wa watoto wanne kwenye ndoa ambayo ya miaka 5 sasa hivi.
Yes. Yes.
Na watoto wawili ni wa kwako, watoto wawili ni wa mume wako.
Yes.
Wote kwa pamoja mna watoto wanne.
Yes.
Lakini Zamaradi alizaliwa ana miaka mingapi sasa hivi?
Mimi nimezaliwa 1985, mwaka 85, tarehe 4 mwezi wa 10. Yes, kwa hiyo mwezi wa 10 mwaka huu uliopita ndio nimeingia miaka 36. 36 years. So mimi nina miaka 36.
36. Nice.
Yeah.
Na mume wako ana umri gani?
Tunafanana fanana.
Mko mle mle.
Tuko same same.
Umemzidi au amekuzidi?
Ni kama tuko sawa. Yeah.
Okay. Anyway, bana umetrend vizuri. Na by the way watu wajue tu kwamba hii sio media tu ya Zamaradi. Ni mimi niliona umeingia kwenye trend ya bango nikasema bana hem tukae tujifunze, eh? Watu walikuwa wanasema bana tupate mbinu. Huyo jamaa atakuwa na nini mpaka Zama mpende hivi? Yo? So ndio maana nikamwomba Zamaradi amepita leo studio. So Zama, hem niambie kwanza, idea ya wewe kuweka bango, kumweka mume wako kwenye bango ilitokana na nini?
Sijui nisemeje. Ni kama kuna statement moja ya Kiingereza siwezi kuiquote directly, lakini wanasema unapopenda unajikuta wewe unakuwa ni mshairi tu. You understand? Nafikiri unaelewa hiyo statement. Sijui jinsi gani ya kuiweka moja kwa moja. Kwa hiyo hata unapompenda mtu unajikuta tu unakuwa na ubunifu wa kutaka tu kumfurahisha. Yani that's normal. So ni idea ambayo ilikuja cause mimi na kawaida kumfanyia vitu sio mara ya kwanza kwenye big days ambazo either iwe birthday, iwe Valentine, iwe chochote kile. So nikakaa nikaona like I've done everything. Kwa hiyo ni nini ambacho naweza nikamfanyia kipya? I had this idea since mwaka jana mwezi wa 11 ndio nilikuwa na hili wazo. Nikasema nataka nimweke kwenye billboard this time, lakini ilikuwa kwa ajili ya birthday yake. Ila baadaye nikasema birthday ni mbali, mwezi wa 4. Kwa hiyo nikakaa nikaona ilivyofika ile December, unajua January Valentine ndio inanukia, eh? Kwa hiyo ndio ikaja nika switch. Nikasema kwa nini nisimfanyie kwenye Valentine badala ya kumfanyia kwenye birthday, because birthday maybe ingekuwa too normal. Kwa hiyo ndio nikaamua kuifanya kwenye Valentine, lakini ni wazo ambalo lipo muda mrefu tangu mwaka jana.
Okay. Na lile bango linakaa muda gani pale?
1 month.
Mwezi mzima.
Msimu wa Valentine ukiisha namtoa mume wangu.
Okay.
Yeah.
Na arrangement ya ile ilikuwa ni surprise au alikuwa anajua anaenda kuwekwa kwenye bango?
It was a surprise, 100% surprise.
Surprise.
Hakuwaza hata. Yani ni kitu ambacho unajua mume wangu sio mtu wa, yani sijui nisemeje, maisha yake na yangu ni vitu viwili tofauti. Yani tuko kwenye dunia mbili tofauti.
Tofauti.
Yani sijui nisemeje unielewe vizuri, lakini tunatofautiana kwenye vitu vingi, lakini tunafanana pia kwenye vitu vingi. Kwa hiyo kwenye hayo ni moja kati ya vitu ambavyo tunatofautiana. Sio kitu ambacho kiliwahi kuwa hata kwenye mawazo yake kwamba sijui nisemeje. Yani ilikuwa surprise kabisa 100%. Kwa hiyo hata nilimwambia tu kuna siku, nilimwambia this time nataka nifanye kitu kikubwa sana. Mpaka unataka kununulia kitu fulani nini? Umenielewa? Nikamwambia wala, ila kuna kitu nataka nikufanyie. So nilivyompeleka pale akaona, na that day alikuwa tu ana mood zake, he wasn't okay, lakini ile ilibadilisha mood moja kwa moja.
Uliniambia alitoka machozi kabisa.
Of course, yes. Mwanzo alicheka sana, Alikuwa tu anacheka, yeye anacheka, anacheka, baadaye alivyoingia hisia zikabadilika.
Alicheka sana. Alivyoingia kwenye gari.
So kwenye gari, yes.
Pembeni ya bango. Akatoka machozi. Akasema nini kingine?
Amefurahi. Na ndio ilikuwa lengo langu. Kwa hiyo mimi lengo langu limefanikiwa. Haya mengine ni matokeo tu ya nje ya kibinadamu, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kumfurahisha yeye na kumfanya ajione special. Na ndio maana nimesema acha dunia ijue nakupenda kiasi gani. I just want to make him feel like, yani ana mtu ambaye yuko proud naye katika namna yoyote, katika hali yoyote. Hicho ndo ambacho nilikuwa nataka akipate yeye. Kwa hiyo nimefanikiwa kwa sababu yeye amefeel kile ambacho mimi nilikuwa nataka afeel. Kwa hiyo mlengo mkubwa lile bango ni yeye.
Yeah. Bango ile kwa mwezi parefu kidogo pale kwa mwezi. Kama bei gani?
Tuyaache.
Maana jamaa, kuna jamaa mmoja aliniambia kama 10M hivi inaweza kufika milioni 10.
Tuyaache. Sio 10M lakini ila haijafika milioni 10.
Haifiki. Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu kikubwa ambacho ushawahi kumfanyia zaidi ya hiki?
Nadhani vipo, lakini vingine havielezeki, lakini vipo na sio mimi hata yeye. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida, lakini hili limekuwa kubwa kwa sababu limehusisha na watu wengine wameliona. Lakini nadhani kila siku tunafanyiana vitu ambavyo vinafanya tuendelee kuonana special kama ambavyo tunaendelea kuonana.
Okay. Wewe kumweka kwenye bango kumesababisha yeye kuongeza chochote? Labda umeona kuna kitu ameongeza, ameona da huyu mtu kama ananipenda zaidi, ananipenda sana. Labda kwa namna fulani kuna utofauti baada ya wewe kumtundika kwenye bango.
Mume wangu anafahamu kama mimi nampenda na mimi nafahamu kama yeye ananipenda, japo ni ngumu kuusemea moyo, lakini anajua kama mimi nampenda. Kwa hiyo nafikiri tu aliona like yeye pia hakutegemea huu mshangao ambao watu wengine wanao, hata yeye pia ameupata. Yes, so aliona like da umeenda extra mile because he never thought of that. So naona tu furaha yake imeongezeka. That's it.
Okay. Na yeye huwa anakufanyia makubwa, yani like kama ambavyo wewe umejitoa kwako, watu wanatamani kununua, na jamaa pia naye anajitoa kweli kwa Zama.
Mwanamke ni mtu ambaye unachompa anafanya mara mbili. Hicho ndo ambacho naamini.
Kwamba
Yani chochote ambacho unampa mwanamke, yani kwa mwanamke lakini ambaye ana upendo na mtu. Mimi wangu ni mtu ambaye amenifanyia vitu vingi sana ambavyo siwezi kuelezea everything. Lakini nisingeweza tu kusukumwa kutaka kumfurahisha mtu ambaye hakufurahishi. Kwa hiyo anajitahidi kadri ya uwezo wake kunifanya niwe mwanamke mwenye furaha. Hilo tu linatosha. Kwa hiyo he makes me happy, he loves me, and yani ni mtu ambaye anajitoa sana kwangu na kwenye maisha yangu kwa ujumla. Kwa hiyo ni mtu special, labda niseme very special in my life. Kuna aina fulani ya kitu ambacho amekiongeza sana kwenye maisha yangu. So mi kufanya vile ni kitu kidogo sana kulinganisha na yale ambayo yeye anafanya kwenye maisha yangu. Yani ni kidogo mno.
Okay. Okay.
Yeah.
Unajua Zama, kusema ukweli, kwa miaka 6 ya relationship, 5 ya ndoa, kikawaida wengine wakifika kwenye miaka 5 pengine wanatamani kuachana au wanakuwa wengine hawajafika hata miaka 5 ya ndoa. Wewe umefika kwenye miaka 5 ya ndoa, 6 ya relationship, alafu pendo ndo liko kwenye climax juu kabisa, linaendelea kupanda juu. Hiyo ni siri ambayo watu wengi watataka kufahamu, watatamani kujua. Anyway, inawezekana kuna mengine ni ya ndani hauwezi kuyasema, lakini unaposema mume wako anakupenda sana, amekufanyia makubwa, kwa mfano tu, vitu gani ambavyo unaweza ukashare na sisi mtu aseme okay?
Kama ulivyosema, mengine ni ya ndani kweli. Na hata hizi sababu ambazo nazitoa bado mtu anaweza asinielewe kwa sababu hayo ya ndani mengine siwezi kuyaongea. Lakini kiufupi tu mume wangu ni mtu ambaye amenipigania sana. Yani he fought for me. And ni mtu ambaye furaha yangu kwanza nadhani. Kama nilivyosema mwanzo, nilichokifanya ni appreciation. Yani sio kwamba mimi ni kama appreciation. Yani nawezaje kumfanya huyu mtu ajione special for vyote ambavyo anavifanya yeye. Kwa hiyo siwezi kusema exactly ni nini na nini, lakini ni mtu ambaye he's there for me fully. Sio robo robo wala nini, he's there for me. Yani ni mtu ambaye ushawahi kutembea sehemu alafu unajiamini. Yani sio kwa sababu una mtu ambaye ana uwezo au ana nini, lakini unajua tu kuna mtu ambaye yupo kwa ajili yangu.
Kwa hiyo popote ambapo unajitembea unaona kabisa kuna mtu ambaye yupo nyuma yangu. So ni mume wangu amenifanya nijiamini na kuna kitu fulani ambacho ameongeza kwenye maisha yangu. Sijui nielezeje.
Okay. Pesa inahusika pia?
Kivipi?
Yaani ukisema mtu anakujali, he's there for you, amepambana na wewe, amekupambania, imagination ya watu unaweza ukatafsiri au kikawaida tu kwamba huyu atakuwa anapewa hela labda, sawa, ukiachia mapenzi labda mkwanja, kwa sababu wanasema siku hizi bwana kutaka kufurahisha watu bwana lazima ugawe pochi.
Hela. Sio kweli, sio kweli. Sijui kuhusikaje, lakini mimi ninachomjua yeye ni baba wa familia. Yaani mume wangu sio Mario. Ni baba wa familia kabisa, ambaye anajua watoto wake wanatakiwa waishije, anajua mke wake anatakiwa aishije kwa kidogo hicho hicho ambacho anacho. So siwezi kusema ni pesa ndio imefanya mimi nimuone ananijali. Hapana, ni ile moyo. Hana pesa nyingi, ana moyo mkubwa. Kwa hiyo ni moyo wake ndio ambao mimi unanifanya nimuone vile ambavyo mnamuona. Kwa sababu pesa unaweza ukaipata popote tu. Hata mimi mwenyewe pesa kuitafuta naweza, lakini kuna kitu ambacho ni ngumu kukipata kwa mtu, ambacho ukikipata nafikiri kinakuwa kinatosha zaidi ya utajiri. Yes.
Okay. Na mlianzaje anzaje? Ili mlikutana vipi? Ilikuwa kwenye mazingira gani?
Tumekutana mazingira ya kawaida ya tena tumekutana kwenye starehe.
Kwenye starehe.
Yes. Yani mimi na mume wangu sio kwamba tumekutana labda sijui sehemu ni, tumekutana kwenye starehe.
Ehe.
Tulikuwa kwenye mara ya kwanza nimeona naye Leaders pale mnapopajua.
Leaders Club.
Yes, ilikuwa mchana, nakumbuka nimeenda pale. Nilikuwa nimemfuata Nyerere.
Steve Nyerere.
Steve Nyerere, yes. Kwa hiyo nimemfuata Nyerere pale na mambo yangu, lakini katika hiyo meza ambayo alikuwa amekaa, my husband was there. Kwa hiyo alikuwa tu yuko kivyake vyake na mimi nilikuwa kivyangu, ila kulikuwa kuna watu wengi, ni meza zile zimeunganishwa unganishwa. Yeye alikuwa mwisho kabisa. Kwa hiyo mimi nimefika tu pale niko na Nyerere, serious na Nyerere. Yani sina mpango na watu wengine. Nakumbuka tu alichosema yeye, alimwambia tu samani, ananiambia mimi kwa sababu nilikuwa nimeenda na gari ambayo kumbe chini maji alikuwa anavuja, I don't know. Gari yako inavuja maji. Umeona?
Tayari.
Umeona, nikamwambia oh asante, ikaishia tu hapo. Sikuongea naye tena wala hakukuwa na chochote. Kwa hiyo baada ya hapo kama wiki moja mbili, kumbe yeye alinimark kwa namna yake. Tukaja tukakutana Rhapsody, ambao mimi nilijitokea tu na nimeenda pale, nilikuwa na washikaji. Tena nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni kama tusiende. Na aliyekuwa na show pale ilikuwa show ya Christian Bella nakumbuka, lakini alikuwa ameifanya anti. Kwa hiyo tumeenda kama kumsupport mshikaji kwamba let's go, let's go. Kwa hiyo tumetoka tulipotoka, mmoja wetu akaingia ATM hapa Mwanamboka. Kuingia ATM katoa alichokitoa, tumefika mpaka Salenda, akagundua ameacha simu kwenye ATM. Kwa hiyo tukarudi kwenye ATM. Tumerudi kwenye ATM kaangalia simu hamna. Kwa hiyo mood zikabadilika. Mimi nikamwambia jamani, hebu tuondokeni, turudi tu tukalale. Na mimi sio mtokaji sana. Kwa hiyo ilikuwa naona kama karaa. Na wenzangu wote wanakunywa, mimi sinywi pombe. Kwa hiyo nikamwambia hebu turudi. Watu wanang'ang'ania, twendeni, life is too short, sio nini. Na huyo mlevi mwenyewe alipoteza simu, ndio mlevi wa kwanza kusema life is too short. Okay, kama wewe mwenyewe umepoteza simu ndio comfortable, basi let's go.
Yeah.
Kwa hiyo tunaingia tu, sura ya kwanza naiona ya mume wangu. Yaani ndio tunakutana. Na siku hiyo alikuwa yuko na kakaangu mwingine Lemutus. Walikuwa wako wote. Ni mtu ambaye alikuwa anajua nafikiri na watu wengi. Kwa hiyo tunaingia tukasalimiana tu kawaida. Mimi nikaendelea na shughuli zangu bila hata kujali yeye. Kwa hiyo baadaye yeye ndo akaniita. Anaomba kuongea na mimi, nikamwambia njoo wewe. Akawa anaangalia please nakuomba anafanya hivi. Nikamwambia no, njoo wewe, mimi siwezi kuja. Kwa hiyo akatoka, alipotoka akaja pale ambapo tulikuwa tumekaa, ndio akaanza tu story story. Akaomba namba, niko njiani amepiga sana simu nakumbuka. Piga sana simu, sijapokea, sijapokea. Nikaja kupokea kesho yake. Kwa hiyo ndio nikamwambia sorry, nimeona missed calls, nilikuwa tayari nimeshalala na nini, lakini haiko kwamba nimelala. Kwa hiyo tukaanza kuongea tu. Kuongea, kuongea, tukajikuta tu tuna click, tuna click, tuna click and mengine ni history.
Kwa hiyo unasema watoto wawili mmepata pamoja ni wawili.
Yes.
Ni wawili.
Yeah.
Una plan ya kuongeza mtoto?
Kwa sasa hivi Allahu yaalam, lakini mimi kwa sasa hivi nafikiri nimepumzika kidogo. Tuliokuwa nao wanatutosha wanne.
Okay. Wanne.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo, kwa sababu hii kwenye kumweka mume wako kwenye bango sio mara yako ya kwanza kuonyesha kama unampenda au kumposti. Umekuwa ukimposti mara nyingi sana.
Yes.
Na the way ambavyo unamuelezea, the way ambavyo unamposti, unamuweka kwenye public, yani mtu anaweza kuimagine hata nyinyi sidhani hata kama mnagombanaga. Unajua zile, yani kuna namna fulani una feel hii ni perfect couple yani. Huwa inatokea amuongee kabisa, mmekwazana kwa mfano,
Hakuna watu ambao hawakwazani, lakini nategemea na sababu za kukwazana. Sisi sababu zetu pia tunakwazana, sisi ni binadamu. Mama na mtoto wanakwazana ndani. Kwa hiyo it's normal, lakini sio kukwazana ile ya sijui nisemeje.
kununiana,
Yani kununa, mimi mwanamke kwa nini sinune?
unanuna.
Umeona? Kwa hiyo ni labda ile umenuna asubuhi, mchana, na nafikiri hicho ndio kitu ambacho nampendea mume wangu zaidi. Haruhusu unune. Yani ni mtu ambaye tumezoeshana hivyo. Yani hakuna furaha pale ambapo mmoja anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo he's trying his level best kuhakikisha unakaa sawa. Kwa sababu ukiniuliza nampendea nini, that's one of the nani pia, kwamba ni mtu ambaye anahakikisha furaha yako kwanza. Kwa hiyo kama hatuko sawa atahakikisha, lakini hata mimi pia kama yeye yuko sawa nitahakikisha na yuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao tumekutana.
Okay, na kwenye pengine labda watu watajifunza pia hapo kwenye kuhakikisha kwamba wewe hauendelei kununa, yani hauendelei kukosa furaha, anahakikisha kwamba wewe unakuwa sawa. Anatumia mbinu gani? Anakutoa out, ataomba msamaha au atafanya nini?
No, hakuna out, kwa sababu mazingira yetu si tayari yamekuwa ya kinyumbani, ya kimaisha, you know. Kwa hiyo mnamaliza tu. Yani kwamba ni mtu ambaye hawezi atahakikisha. So unajua wanawake sometimes unaona kitu hakina kichwa wala mguu. Lakini ni ile tu mtu atahakikisha mpaka umekaa sawa. Yani kwamba ni ngumu yeye kutoa mguu wake nje if ndani watu hatujakaa sawa. Na mimi pia ni ngumu hivyo hivyo kwamba siwezi kuridhika kumuona mume wangu hayuko sawa alafu nikaendelea na shughuli zangu comfortable. Yani inakuwa kama kuna kasiku kanakuwa kanaharibika. Kwa hiyo utahakikisha mpaka ni nini, reason ni nini, why hivi, why vile, and then mnaongea inaisha. Kwa hiyo kugombana ni kawaida, hakuna watu ambao hawagombani au kupishana au kununa au kufanya nini, vitu vya kawaida. Yani mtu anaposema kwamba nampenda, he is the best, haina maana hakuna mikwaruzano ya hapa na hapa. Ni maisha, tunakaa pamoja. Kalelewa kwao, nimelelewa kwetu. Kila mtu ana background yake. Kwa hiyo ni zile background mmeamua matatizo yenu, ujinga wenu, upuuzi wenu, wote mmeamua kukaa sasa, mmeukutanisha pamoja, mnaishi chini ya roof moja.
Okay.
Yes.
Mume wako anaitwa Shaban, si ndio? Na wewe ni Zamaradi, nyinyi wote ni Waislamu. Ikitokea ametaka kuongeza mke,
Kiukweli sitaki kuongea uongo, siko tayari.
au uko tayari?
No, siko tayari. Sio kwa ubaya, siko tayari. Na nasema hivi wazi kwa sababu hata sheria za kuongeza mke sio rahisi kama watu wanavyozihalalisha. Mimi ni Muislamu, yes, lakini watu hautakiwi tu kuongeza mke.
Inabidi mke aridhie aliyekuwepo, sio?
Sio kwamba mke aridhie, lakini wewe mwanaume una uwezo kweli wa kumanage au wake wawili. Yani na kumanage kwenyewe sio kumanage kipesa. Yani kipesa ni kitu kingine, hata kihisia. Yani kwa sababu mimi ninachoona kuna watu wengi wanaweza wakauona moto kwa kuichukulia hii sheria poa, lakini bila kujua wanaumiza sana watu na wanatia unyonge wanawake katika namna kubwa sana, kwa sababu asikudanganye mtu, kushare sio kitu rahisi. Yani mimi binafsi ama Muslim, yes, naipenda dini yangu, mimi ni Muislamu kabisa wa imani, wa kusali. Pale ambapo ninajikuta sometimes nasali, simaanishi kwamba nasali sala tano, lakini I'm trying na that's my goal. Lakini kwenye swala la mke kuna kitu kinaitwa uadilifu. Uadilifu ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa mwanaume kuwa nacho. Uadilifu ni ule pia usawa, kwamba unavyompenda huyu na huyu iwe sawa, unavyopeleka huku hata hii pipi na huku ipeleke pipi, uhakikishe huyu yuko sawa. Na yani ni ngumu sana kwenye maisha yetu ya kawaida, especially kwa dunia zetu za sasa. So lazima kuna mmoja ataingia unyonge. Ule unyonge ni dhambi kwako. So na dini ina mambo mengi ya kufanya. Afanye hayo kwanza, amalize kabla ya kurukia kwenye mke wa pili. Kwa sababu mke wa pili sio sheria wala sio lazima.
Bwana.
Ni pale ambapo mtu anaweza na kuna sababu. Na hata zamani watu walikuwa wanaoa, yani kulikuwa, siwezi kuielezea sana, labda imekaa kidini, lakini binafsi yangu nafikiri sio kitu ambacho hata kama itatokea sitegemei wala sio kitu ninachokiombea, lakini sio kitu ambacho nitakuwa tayari nacho.
Niwe mkweli.
Okay.
Yani huo ni unyonge. Yeah.
Okay. Kitu gani kinaweza kukusababisha ukaachana au ukawa uko ukakasirika kwenye mapenzi, ukakwazika, unaweza hata ukamwacha mtu? Yani kuna sababu gani ambazo huwezi kuzivumilia au makosa gani
Ambazo zinaweza kusababisha nimwache mtu?
ambayo yeah.
Swali gumu kidogo na liko very tricky. Unajua makosa bwana inategemea. Mnaweza mkaachana kwa kitu kidogo, mnaweza mkaachana kwa jambo kubwa. Yani inategemea. Mtu anaweza akafanya jambo kubwa lakini the way anavyolitreat likafanya hata ushindwe kuachana naye. Mtu anaweza akafanya kitu kidogo lakini jinsi ambavyo anatreat kile kidogo kikazaa kikawa kikubwa na mkajikuta mmeachana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuliongelea direct.
Okay.
Yeah.
Najua wengi pia watajifunza kitu kutoka kwako. Ukizungumzia ndoa za sasa hivi nyingi, mapungufu mengi ni watu kucheat, yani sababu nyingi za watu kuachana ni sana sana ni kucheat, na kucheat imekuwa rahisi zaidi kuliko pengine enzi za wazazi wetu. Sasa hivi mawasiliano yako, utandawazi uko very nani.
Utandawazi.
So sababu nyingi za vijana wengi sasa hivi wanapovunja ndoa ni cheating, lakini pia na magomvi. Watu wanapigwa sana sana, wanawake wanalalamika wanapigwa kwa asilimia kubwa, na sababu nyingine nyingine. Hizo zinaweza kuwa ni sababu pia kwako.
Hakuna mtu anakubaliana na cheating. Yani hakuna. Kwa hiyo yani nashindwa kuielezea direct, lakini pia kwenye kupigana pia ni pagumu zaidi. Yani mwanaume anayepiga nao ni ngumu, lakini sitaki kutoa neno langu la moja kwa moja. Lakini pia sio kitu ambacho nakubali. Yani mimi hata mwanamke ambaye anakaa mbele anasema mimi mwanaume akicheat ni sawa, yani mimi naona ni sawa tu kwa sababu wanawake sijui wako wengi sijui nini. Mimi kwangu iko tofauti kidogo. Na haiko tofauti kwa sababu labda nitamzuia mwanaume kucheat. Lakini iwe naweza kuzuia au siwezi kuzuia, kwangu sioni kama ni sawa. Kwa sababu hata kidini sio sawa. Umeshaoa kwa nini utoke nje? Nimeshaolewa kwa nini nitoke nje? Au kwa nini mwanamke ukubali kabisa kwamba cheating ni sawa? Hata kama utaikubali ndani, lakini sio kitu cha kutoka mbele kusema kwamba akicheat it's fine, you understand? Kwa sababu pia unampa hata yule mwanaume mwenyewe aone kumbe ni sawa kufanya ile kitu. Kumbe ni kitu ambacho kinaweza kikakubalika, you understand? So haijalishi kwamba mimi nitakubali au sitakubali au ni kitu ambacho nitakiona na nitakichekea, yani nitakivumilia, lakini sio kitu ambacho moyo wangu utakikubali. Labda kama utakubali labda ni kutokana na sababu nyingine nyingine, lakini sio kwamba moyo wangu utakuwa umeridhia na nitakuwa na mapenzi kwamba mwanaume wangu ana cheat, mwache cheat. No, no, no. Yani naomba Mungu, sijui labda ana cheat, sielewi kwa sababu siri ya mtu iko moyoni mwake, lakini kama kuna cheating yoyote ni kitu ambacho sio kwamba mimi kitanifurahisha. Yes.
Huwa mnashikiana simu? Unasoma message zake au anasoma?
Simu ya mume wangu ni yake, yake ni yangu. Yani tuna uhuru sana na simu tangu mwanzo. Na ni tabia ambayo ali-introduce na nimeishi nayo.
Umeishi nayo.
Yani nimeishi nayo na naienjoy kiukweli.
Noma sana. Sawa. Maswali machache ya mwisho. Ulipitia comments za baada ya ile bango kwenye social media, watu wanasema nini?
Yeah, nimepitia nyingi.
Comments gani huwezi kuzisahau?
Tatizo kulikuwa na comedy pia nyingi. Yeah. Kuna wengine tu walikuwa kama Mpoki naye ameleta comedy zake of course. Yani watu wameihusisha husisha na vitu vingi. Mpoki nilicheka tu ile comedy yake alikuwa ameifanya kwamba naye amewekwa kwenye mti. Yani kuna mtu alikuwa amemweka kwenye mti. Kwa hiyo akawa kama analalamika, yani kwa nini uniweke kwenye mti hujatumia hata gharama? Mwenzo umetumia gharama, umechukua tu picha sijui ingapi umeibandika na nini.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa tuna vitu vingi vingi. So mimi nilikuwa naichukulia kama ni sehemu ya kucheka, kufurahi hivyo. Yeah.
Da huu wa leo tena Clouds FM aliandika, yani kwa hili bango hata kama kuna mchepuko huko ataona aibu mwenyewe, atarudisha mume wa mtu.
Watu hawaoni aibu, watu wako vizuri na kazi zao. Yani bango sio kitu kwa mtu anayetaka shughuli yake. Yeah, ndio maana mimi nasema mwisho wa siku mimi nimefanya kwa ajili ya kumfurahisha mume wangu bila ku aim. Yani lengo langu ni hilo tu, mume wangu afurahi na ajione ni special, kwa sababu kwenye maisha yangu yeye ni special.
So ni kama appreciation for who he is kwenye maisha yangu.
Unapenda mume wako awe na ratiba gani kwa siku, awe na tabia gani pia?
Simpangii ratiba kwa sababu mimi mume wangu ni mtu ambaye anajishughulisha na kazi zake, na biashara zake, ana garage yake inaitwa SMS Garage ipo Kijitonyama.
Nifahamu.
Yes, kwa hiyo yeye akitoka anaendelea na mishe zake, mimi naendelea na mishe zangu. Sio watu ambao labda tunaongozana kila sehemu, hapana. Yaani ni watu ambao tunakutana, au labda mimi nikijisikia kwenda pale ofisini kwake muda wote naweza nikaenda. Yeye sio mara nyingi kuja ofisini kwangu, niwe mkweli. Lakini mimi mara nyingi naweza nikatoka nikapita ofisini kwake, sababu ofisini kwake ni karibu Kijitonyama, mimi ofisini kwangu ni Mbezi. Kwa hiyo mimi kupita kwake ni rahisi kama nakuja mjini kuliko yeye kupita kwangu, labda kama yeye ananipitia tunarudi nyumbani. So kiratiba yeye anakuwa na ratiba zake tu za kawaida za kila siku, ila ni mtu ambaye ukimpigia simu muda wote unampata. Akinipigia muda wote nampata. Kwa hiyo ni mtu ambaye simu yako ikiita, yani mimi simu yangu ikizima chaji alafu asinipate waga ni mtiti. Yani yes, so ni maisha ambayo tumezoeshana.
Yeah.
Yani lazima nimpate kwenye simu, lazima nipate kwenye simu. Na ni mtu ambaye hata nikipiga kama, kwa sababu ana simu mbili. So hata kama anaongea na mtu mwingine utakuta anapokea hii nyingine, au anakupigia kwenye hii nyingine kwamba mpigie yuko busy. Huko anaendelea na maongezi, kwa unajua yuko kwenye simu, unaachana naye.
Okay. Wewe pia ukikuta simu yake haipatikani ni mtiti?
Of course.
Eh?
Of course. Of course. Yani ni mazoea tu, na kila watu wana taratibu zao.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mazoea, ni kwamba ameshanipa hiyo sheria, nikikupigia lazima nikupate. Kwa hiyo naitii hivyo.
Okay.
Na mimi yeye pia nikimpigia lazima nimpate.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni utaratibu wetu. Kila watu wanakuwa na taratibu zao.
Una panic, inafikiaga una panic kabisa usipompata kwa muda fulani?
Kama ni dakika moja labda umepiga mara moja hajapokea, that's normal. Lakini yani hapana, kwani simu izime?
Ile ya simu kuzima?
Unachaja kwenye gari, unachaji ofisini, eh? Yani kwani tu simu izime kizembezembe. Na pia lazima tuambiane, yani kwamba hata kama anaingia sehemu ambayo labda anahitaji, yani kiufupi mahusiano yetu yamejengwa na uwazi. Kwa hiyo vitu vingi tunaambiana. Kama hapa nimeanza interview, niko kwenye interview, kwa hiyo ukinipigia niko na mtu fulani fulani, ukinikosa mpigie fulani.
Yeah.
Kama simu imeita mara moja, dakika moja mbili, it's not bad, lakini dakika 10, 15 upokei, jamani, uko wapi? Yeah, so ni vitu vya kawaida, lakini kwetu sio kero.
Okay.
Yani kwetu ni maisha ambayo tumeamua wenyewe.
Na unadhani ni kitu gani pia kingine ambacho kimesaidia penzi lenu kuwa zuri, I mean kwenda juu au mbali zaidi? Miaka 5 sasa hivi kwenye ndoa na bado unampenda.
Una uhakika gani kama zuri, Millard?
Si mpaka kwenye mabango ujue sio kitu kidogo.
Yeah, of course, yes. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini kilichotusaidia ni upendo. Mimi nasema upendo unafunika yote. Upendo ndio unafanya pia mtu asikujudge au asione yale mapungufu mengine, kwa sababu you are not perfect. He is not perfect, I'm not perfect.
Okay.
Lakini kinachotusaidia ni upendo zaidi. Yaani kwamba upendo ndio tumeweka mbele kuliko chochote. Ananipenda sana, nampenda sana zaidi, nafikiri hata anavyonipenda. So hivyo.
Okay. Wataalamu wa mambo wanasema watu wengine huwa wanakosea kwenye mahusiano kwenye kuwasiliana na watu. Communication na namna ya kuwasilisha jambo inakuwa shida. Kuna njia gani ambayo unatumia wewe kumwambia mume wako pale ambapo amekukosea ama amekukwaza? Kuna njia gani unaitumia kumfahamisha kwamba hujapenda?
Mimi ni straight person.
Straight.
Mimi ni straight. Mimi ni straight.
Oya, umezingua au?
No, mimi ni straight kwamba nikishindwa kuwa straight sio kwa sababu nashindwa kuongea, lakini ataniona tu nimebadilika. I'm not okay. Yani simu hazijibiwi kama ilivyo kawaida. Yani unajibu lakini hello, dry, yani ile anajua kabisa hapa kuna kitu. Na ni mtu ambaye tayari tumesomana. Kwa hiyo hata yeye akiwa dry mimi naelewa kuna kitu hapa hakiko sawa. Kwa hiyo pale ndo mtajikuta mnaanzisha maongezi na mpaka mnafikia kwenye solution. Lakini mimi ni mtu ambaye naongea. Yani naongea kila kitu. Naweza nikawa na kera lakini naongea kila kitu. Siachagi hata kitu kidogo. Kwamba hii umenikera, umenikera. Hiki mispendi, sidharaugi hata zile details. Yeah.
Okay. Na unazungumziaje comments? Kwa mfano mimi nafahamu kazi ya mume wako ni ana garage na inapiga rangi nzuri sana, niliona hata baadhi ya watu.
Anapiga rangi, ana repair, ana upgrade magari, anafanya service, matengenezo, everything.
Yeah. Yeah.
Yes.
Unakabiliana vipi na comments ambazo ziko kwenye social media ambazo zinaweza kawa zina disappoint? Kwa mfano, nilivyopost ile, kuna msichana mmoja alikuja akacomment akasema, "Ah, afu mbona mwenyewe comment ndo huyo Mission Town and all that stuff."
It's thamani ya mtu anaijua mtu aliyekuwa naye.
Una
Yeye anayeongea, hata Mission Town akimfuata na akimuonyesha mbwembwe za Mission Town hawezi kumwacha, kwa sababu mimi ndio namjua mume wangu. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida sana, na wengi wanaongea ni nobodies. Yani uwezo ukamkuta mtu na akili zake anaongea kitu cha namna hiyo. Ni Mission Town, lakini he made me who I am today. So mimi kwangu thamani ya mtu sio mtu mwenye thamani. Unaweza ukaishi na mtu ambaye ana thamani, ana mbele za watu, lakini asiongeze value kwenye maisha yako. Unaweza ukaishi na mtu wa kawaida, lakini ndio akakupa wewe thamani. Hivyo ni vitu viwili tofauti. So mimi kwangu mwenye thamani sio mwenye thamani kwenye maisha ya watu, ila ni mwenye thamani kwangu. Kwa mimi mume wangu kwangu ana thamani kubwa sana. Yaani ni mtu very special ambaye hata ukiniwekea nani hapo nafikiri bado nitaendelea kumchagua yeye. Kwa hiyo kwangu maneno ya watu wengine asiyekujua hawezi kukuthamini. Na mimi sometimes I feel good when they underestimate him. Wananipunguzia baadhi ya chaos. So acha wafikirie wanavyofikiria. Mimi ndio najua na ndio maana bado nipo. Mpaka nimeweka bango, sio mchezo. So sio mimi sio mpuuzi, Millard.
Okay.
Yes, so I love my husband so much. He's a man and a half.
A man and a half.
Ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote angetamani kuwa naye. Sio kwa ubaya, na wengine wanasema usimsifie mwanaume, usimnini. Mimi naishi kwa moment ambayo nipo. I am happy, nitasema I am happy. Kama nitakuja kuwa na huzuni nitasema jamani amenikuta. It's not bad, ndio ubinadamu. Kama ni mtu ambaye ananifurahisha, kwa nini nisimwambie unanifurahisha? Kama ni mtu ambaye, kwa sababu tumejaa kwenye dunia sasa hivi mambo mengi, wanaume mara nyingi sifa ni mbaya tu. Lakini kama ametokea na sifa nzuri, kwa nini nisiseme ana sifa nzuri? Kwa hiyo kitu chochote ambacho kiko kwenye maisha yangu kimeletwa na Mungu na hakitaondoka kama Mungu hajataka. Na kitakapokuwa kimeondoka, basi riziki yangu kwake imeishia hapo. So mimi huwaga siogopi chochote kwa sababu imani yangu ni kubwa sana kwa Mungu. Kwa hiyo maneno ya kibinadamu kwangu ni maneno ya kawaida sana ambayo hayaathiri. Na hata kama kitakapotokea chochote, hakitatokea kwa sababu namuweka sana. Kitatokea kwa sababu circumstances zimesababisha na maisha yetu na vitu vingine vya maisha yetu. Lakini kumweka mwanaume sio vibaya, kuto kumweka sio vibaya. Kila mtu na lifestyle yake ambayo ameichagua. Mimi nimechagua kuongea au ku appreciate wazi, kuongea, yani kufanya kile ambacho moyo wangu unajisikia kufanya. Mungu amesema nakupa furaha, furahia. Sio unaogopa kufurahia leo kwa sababu ya huzuni ya kesho ambayo hata huijui kama itakuwepo au haitakuwepo. Kwa hiyo enjoy every moment. Yes.
Na wewe unafanyaje kwa mfano ikitokea? Isha kutokea unaletewa maneno, labda unaambiwa, labda mume wako hivi na hivi, mume wako hivi, muangalie hivi hivi.
Tangu tufunge ndoa sijawahi.
Haujawahi?
Kwenye mahusiano niliwahi.
Ulikuwa una handle vipi?
Lakini kwenye kufunga ndoa sijawahi kuletewa maneno yoyote.
Okay. Wakati mko kwenye mahusiano kabla mjafunga ndoa, ulikuwa una handle vipi hizo pressure, ni mtu akikuletea taarifa?
Kawaida. Yani kawaida, mimi sio mtu wa kupanic. Mimi ni mtu wa kupima kitu. Yani lazima unapima moja, unapima mbili, unaangalia, unaweka, unaangalia uhalisia wa maisha. Kwa sababu huwezi ukapanic na neno moja. Ni kama vile mtu anavyokuja kuomba ushauri, Millard. Ninavyokuomba ushauri mimi, bwana leo mume wangu kaniambia mimi mjinga. Wewe utapanic. Kwa nini amekwambia mjinga? Huyo sio mwanaume, huyo vipi, huyo vile, you understand? Lakini mimi nimekwambia neno hili moja tu, mjinga. Lakini hujui pia huyo ambaye ameniambia mjinga kuna nini tunafanyiana, kuna mengine mengi ambayo sitakwambia kwa wakati ule kwa sababu na concentrate na ile mjinga. Kwa hiyo wewe unanishauri kulingana na mjinga tu, unishauri kulingana na package yote. So hata maneno yanavyokuja, mtu analeta neno moja, lakini kuna hii package nyingine ambayo haifahamu na ni siri yenu nyinyi wawili ambao mnaishi. So kuna vitu vingi vingine unaacha. Yani sifanye maamuzi based on what nasikia. Nafanya maamuzi based on what nakiona na nakiishi.
Okay.
Yeah.
Maswali machache. Ni vitu gani ambavyo mnaendana na vipi ambavyo hamuendani?
Mimi napenda sana mziki.
Yeah.
Mume wangu anapenda mziki lakini sio kwenye level yangu.
Au tuseme kujua mziki, I feel the music. Yeye anasikiliza tu mziki. He doesn't feel the music. Yani ni mtu ambaye anapenda lakini sio hivyo. Mimi ni mtu ambaye sio nisemeje, hata kitabia kuna tabia ambazo yeye anazo. Aise, mbona nani inanitoka jamani, kama vile mtu baki.
Mtu baki.
Tuna yani mtu wa magari magari sana. Tofauti na mimi. Yeye ni mtu wa
Udabu nao kama mtu wa kuleta maua, sio kidogo kidogo, kadi, outing, funny surprise.
Yes, sasa kweli bora umenilead.
Yeah.
Sio mtu wa hivyo.
Hana shughuli. Yani sio hana uromantiki huo.
Yani ndio hiyo nasema kila mtu ana love language zake. Yani watu lazima waelewe. Na mimi na yeye tumetofautiana. Mimi ni mtu wa kushow zaidi. Yeye anaonyesha sana, lakini sio katika njia hii. Of course sasa hivi anafanya, lakini unajua ukiishi na mtu na unajikuta una adapt. He's just trying to adapt, lakini sio vitu vyake sana. Yeye ni mtu ambaye mapenzi yake unayaona wazi. Sasa ndio maana nawaambiaga wanawake usiangalie fulani kafanyiwa hiki, mimi sijafanyiwa ukahisi mume wako hakupendi. Hapana. Kila mtu ana lugha yake ya mapenzi. Yaani lugha ya mume wangu ya mapenzi ni nyingine, ya kwangu labda ni nyingine, lakini tunakutana katikati kwa sababu naona na naelewa na ni mtu mzima ambaye una akili. Unaona of course the love, he's there for you, he loves you, he takes care of you. Hataki, hakukeri, anakuheshimu, anakujali. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vinatosha. Kwa hiyo sio lazima mpaka niletee maua kama ambavyo labda mimi nafanya mara nyingi ndio nione. So sio mtu wa hivyo sana, lakini ni mtu wa kuonyesha mapenzi sana kwa namna nyingine kubwa. Ana heshima kubwa sana na mimi kama mkewe. Ananijali sana, hataki mtu ukasirike. Ni mtu ambaye anajali ustawi wa watoto. Yani ni sijui nisemeje. Kwa hiyo hapo kidogo kweli tumetofautiana.
Okay. Noma sana. Na wivu?
Ana wivu sana. Yaani hiyo ana wivu sana. Mimi nina wivu lakini nimekutana na kiboko yangu. Ana wivu sana sana. Yes.
Wivu wake unakukera, unakudisturb?
Haunikeri kwa sababu tayari nikigundua kwamba ni love unakuwa sio kero. Na hata mimi nina wivu pia. Kwa hiyo kama yeye anavumilia karaha zangu, na mimi inabidi tu nivumilie pale ambapo inabidi. Yes.
Okay. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamfanya, yani kwenye wivu, kwenye kesi za wivu anaweza ukaona kabisa hapa hapa.
Yani reaction yake. No, ana panic tu sana. Yani unamuona kabisa amebadilika, sio yeye. Na ni mtu ambaye akiwa na wivu, yani sio nimuelezeje. Wivu wake kwanza unauona kwenye, yani ni mtu tu ambaye labda pia havitokei sana kwa sababu najua nampa nafasi yake ambayo anatakiwa kupewa ya wanaume. Mimi mwanaume wangu ni mwanaume. Na mimi natambua kwamba ni mwanaume. Kwa hiyo na mimi nampa nafasi ya wanaume kwenye maisha yetu. Yani sio kwamba mimi ndio, yani nashuka napotakiwa kushuka, na sio tunapotakiwa, pale ambapo naona kabisa hii sio, kwa sababu mwanaume ni mwanaume tu mwisho wa siku. Kwa hiyo wivu unatokeaga labda pale ambapo unakutana kutafuta kupati, au kuna kitu ambacho anaona kama mbona kama unafanya tofauti, au mtu tu amuelewelewi ambaye mnawasiliana, you understand. So najaribu kuelewesha vizuri pale ambapo, yani sio kwamba we naye mbona uelewi, no. Yani popote ambapo kuna kitu ambacho sintofahamu najaribu kumuelewesha, hata kama itanikera, itanichukua hata masaa 5, lakini I am trying to make sure he is okay na hii kitu ameielewa katika namna ambayo nataka aielewe. Same as him, he is trying to make sure chochote, yani sio maelezo ya juu juu, yani sio kitu ambacho unakaa unabaki na dukuduku. Kwa hiyo ni maisha yetu yako hivyo.
Okay. Wewe ukikasirika reaction yako huwa ikoje? Unapasua glasi, unabamiza simu kwenye ukuta, unampiga mtu kibao?
Kwa nini umesema hivyo vitu kama mimi nina hasira sana Millard. Mimi nina hasira sana ni kweli, and I'm working on my Hasira. Mimi ni mtu ambaye nikiona ni mtu akiniona nje ana sura ya mimi ya tofauti, mtaratibu, yes, lakini nikikasirika mimi huwaga ni mtu mwingine na pande nyingine ambayo mara chache sana kutoka, kwa bahati nzuri inatoka where necessary, lakini sio pande nzuri sana na waga haijali tena inapokuwa inatoka.
Uzirekebishe. Of course.
Yeah.
Ndio ya kupasua pasua masimu kwenye ukuta.
Siwezi kusema ni ipi. Natamani angekuwepo angeelezea zaidi.
Yeye pia ni mtu wa hasira, kuharibu haribu vitu nini?
Hapana, hayupo hivyo kabisa.
Kupiga labda kofi kidogo.
Hayupo hivyo, hayupo hivyo kabisa.
Kweli?
Kabisa. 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 Na ni mkali mume wangu, sio kwamba sio mkali. Ni mkali lakini hayupo hivyo kabisa kwangu.
Yeah.
Kabisa.
Ah, that's nice.
Kabisa.
Ah, kuna kwa experience yako, mpaka hapo ulipofikia umeona mengi, umepitia vitu vingi.
Ni kweli.
Yeah, kwa wasichana wenzako ambao wana pia sometimes mtu mwingine anaogopa kuingia kwenye ndoa. Sasa bana, kama ndoa ya mtu fulani imevunjika mimi sitaki kuingia. Mwingine, mbona kama anapigwa anakuja kila siku amevimba hivyo. Unaweza kuwashauri nini kuhusu kuingia kwenye ndoa? Na jinsi ya kumpata mtu ambaye au jinsi ya kumjua mtu ambaye ana mapenzi ya kweli.
Ni ngumu sana kwanza mimi kushauri kwa sababu sio kwamba mimi ndo nimefanikiwa sana.
Yeah.
Yaani bado niko kwenye ndoa na ndoa yangu bado changa. Only 5 years. Bado safari ni ndefu. You understand? Lakini katika safari hii fupi namshukuru Mungu kwa sababu mimi naamini kila kitu ni Mungu tu. Hicho ndo cha kwanza. Yaani ndoa yangu yes naifurahia, lakini siamini kwamba mimi ni mjuzi sana ndo maana nafurahia ndoa yangu, au kwamba mume wangu ni mjuzi sana ndo maana nafurahia ndoa yake. No, ni kwa sababu tu Mungu ameamua imekuwa hivi ambavyo ipo. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, pia sioni sababu ya mtu kuogopa ndoa, kwa sababu hata kama hautakuwa kwenye ndoa utakuwa kwenye mahusiano, na hata ndoa pia ni mahusiano, ila tu ambayo yana commitment ndani yake. Kwa hiyo mahusiano ni mahusiano tu. Yaani uwe nje mahusiano ni yale yale, uwe ndani mahusiano ni yale yale. Kwa hiyo ndoa ina raha tu kwa sababu una uhakika na mtu ambaye uko naye na ni maisha ya, ambayo kwa shida na raha na nini. Lakini kuwa na ndoa mbaya haina maana kwamba hakuna ndoa nzuri. Kuna wazazi wetu, ndugu zetu waliotutangulia wengi wameishi kwenye ndoa kwa amani na furaha na mpaka wamezikana. Lakini pia hata tunapokuwa pia kwenye ndoa nzuri pia labda zipo mbaya. Kwa hiyo tusi generalize kwamba siwezi kuingia kwenye ndoa kwa sababu fulani amenini, au ndoa zote ni mbaya kwa sababu hii, au ndoa zote ni nzuri kwa sababu hii. Kwa mtu upime, ukiona mtu anakuhitaji kweli na yupo tayari kukuoa, kwa nini useme hapana? Kwa sababu eti utapigwa. Kama angekuwa ni mpigaji au ni mtu ambaye ni ungeona pale pale. So ni vitu ambavyo kama una mtu ambaye yuko serious na ni mtu ambaye una uwezo wa kuishi naye vizuri, hakuna ubaya.
Okay. Mlifunga ndoa baada ya mwaka mmoja wa relationship?
Yes.
Okay.
Yeah.
Wewe ni aina ya wanawake ambao wanataka waume zao wawahi kurudi nyumbani na akichelewa inakuwa ni noma?
Inategemea. Inategemea. Kwa sababu kila kitu tunaambiana.
Okay.
Kwa hiyo mimi mume wangu sometimes anaweza akarudi saa 3, anaweza akarudi saa 4. Anaweza kuna muda aliwahi kurudi hata saa 5, saa 6, lakini hakuna ugomvi kwa sababu tunakuwa tunawasiliana. Niko kwenye kikao fulani, nafanya kitu fulani, natoka hapa, na ukimpigia hapo hapo yeye mke wangu, ukipiga hata video call anapokea na unaona sasa why ung'ake wakati unajua kabisa yupo kwa ajili ya kutafuta maisha na vitu vingine. So kwangu mimi kurudi au kutokurudi mapema inategemea, labda kama yupo tu amekaa isielewe yuko wapi, maybe ingeweza kuwa tatizo. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunawasiliana every time. Yani mimi mume wangu kwa siku hata ukiangalia simu zizika hata mara 10, 12, 10 na ngapi, ni kila wakati tunaongea, yani ndio maisha yetu tangu mahusiano mpaka sasa.
Okay.
So hata anapochelewa ni kitu ambacho unajua kwamba mume wangu anachelewa.
Okay. Hizo simu 10, 12 labda kwa siku, ni kuna issue mko mnaongelea, ni topic fulani, kuna issue au ni specific to how are you, how are you doing darling?
Hamna hata issue. Sometimes hata ujinga ujinga tu. Umeona kitu fulani, fresh. Mimi mume wangu ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu mkubwa. Yaani ndio rafiki yangu wa kwanza niseme. Kwa hiyo mimi chochote kinachotokea na vipi hivi na hivi na vile, yeye pia kinavyotokea hivi, hata haya mambo mengine yote yanayoendelea, umbea na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo vipi umeona? Yeah, hivyo.
So tunaongea, lakini hata vinavyonitokea kwenye maisha ya kawaida, changamoto umepata barabarani hivi, yeye pia si yuko sehemu fulani fulani hivi na hivi hivi. Kwa hiyo ni watu ambao tumejikuta tunaongea, na saa nyingine hata hamna hata cha maana. Vipi, uko poa? Fresh, uko wapi? Niko saa hapo, niko na kucheki, fresh fresh. Kwa hiyo ndo maisha ambayo tunaishi.
Okay.
Yeah.
Akiwa nyumbani ni mtu aina gani? Anaingia jikoni anakupikia, siku anakuambia relax?
Kwa kweli sio kweli, sitaki kuongea uongo. Wala hata sio hivyo. Hajawahi kufanya hata mara moja hicho kitu.
Hajawahi kukupikia?
Hajawahi kunipikia kiukweli.
Okay.
Hajawahi. Ni mwanaume tu wa kawaida wa Kitanzania. Yeah, kwa hiyo mambo ya kupika pika haya nini sio hivyo, niwe mkweli. Yaani ni watu sio tunaishije Mungu wangu.
Tunaishije? Kwa nini?
No, kawaida. Yaani sio hivyo. Yaani sio mambo ya kupika pika hiyo nini, yeye akae nyumbani aangalie mpira. Ni anapenda sana mpira. Yeye ni Liverpool. Yes, kwa hiyo ni mpira. Akikaa nyumbani labda na akikaa labda pale ndo atataka tu uende ukae pale. Kwa hiyo mtakaa mnaangalia na unauliza maswali hata vitu vingine uvielewi. Hamna mpira, ataangalia movie, ni mtu wa movie sana, lakini mnakuwa mko wote mara nyingi. Akikaa nyumbani mara zote, mara nyingi tuko wote. Kwa hiyo mtakaa hivyo.
Okay.
Yeah.
Watoto anawatreat kwa namna gani? Yaani ana upendo wake kwa watoto ni wa aina gani?
Ni wa ajabu kwa kweli. Anapenda sana watoto wangu. Sana. Yaani sana sana. Na nikisema watoto wangu namaanisha wote. Lakini pia hapa nakuwa naongea kwa hisia kwa sababu pia nazungumzia hata watoto wangu wengine ambao yamewakuta.
Yeah.
Kwa hiyo he's a dad. Ni baba. Baba ambaye anajua mtoto anataka nini, mtoto ambaye atampigia hata kama yuko huko, baba kuna hiki na hiki, tulete hivi na hivi. Ni responsible. Anawajua kwa kila kitu. Nikisema kila kitu sijui kama unanielewa. Yaani ni baba ambaye anafanya kila kitu kwa watoto wake wote, yani ninavyoongea hivyo. Kuanzia kwenye kusoma everything. So ni baba ambaye ni baba kweli kweli. Yeah. Japo ni mkali kali kidogo kuna muda.
Zamaradi ni mkali? Anakuwa mkali kwa watoto?
Na mwanangu mmoja mtundu sana. Anaitwa Salah. Ehe, sasa huyu ndo apatanagi na baba yake. Yeah, yani baba akiingia hivi yeye yuko hivi.
Anachomoka.
Yeye ana mambo mengi. Kwa hiyo anakuwa na experience ukali wake kwa namna fulani. Yeah.
Zama, mimi nakushukuru sana bana.
Asante.
Tumepata nafasi ya kujifunza kwenye mwezi wa mapenzi mubashara bana.
Lakini inabidi mtafute ma expert ndio mjifunze. Mimi kwangu sio kujifunza, kwangu tunapiga tu story.
Yeah, experience hii kubadilishana uzoefu hii fresh tu mbona. Zamaradi, asante sana kwa kuja. Thank you so much for your time.
Na mimi pia.
Imekuwa poa ku pass by na nini tupige story hivi.
Asante.
Asante sana.